Watch it on YouTube and share to everybody.
Ibrahim, unaweza kuniita Harmonize, Konde Boy, Tembo, Jeshi, utakuwa umepatia zaidi.
Nimefurahi, nimemaliza nyimbo zote, nimezirudia upya. This is how it's supposed to be.
Ameipata mekwisha, haina utata wa kubisha.
Tanasha Donna, as you already know, and I have some exciting, exciting news for you.
Hey guys, it's your girl Zari, aka the Boss Lady.
Zari the Boss Lady always, hakuna mtu ambaye hamfahamu, ni mmoja kati ya maboss lady ambao siku zote huwa hawapitwi na kitu chochote kile, na Zari the Boss Lady akiwa na vibe zake, na hapo ndipo ambapo utaweza kumpenda sana. So katika Insta story ya Zari the Boss Lady ameweza kuacha watu hoi kidogo na kuonekana kabisa ni mmoja kati ya watu ambao wanapenda sana bata zake, lakini pia akiamwaga kufanyaga kitu chake basi haangalii kwamba nani atasema nini wala nani uko pembeni yake wala nani uko kushoto mwake, bali ataendelea kufanya kile kitu ambacho yeye anahitaji kukifanya na kitu ambacho anaona kabisa kwake yeye ni sahihi kukifanya. So Zari the Boss Lady ni mmoja kati ya watu ambao kusema za kweli lazima wapewe heshima kubwa sana, kwa sababu Zari the Boss Lady always yeye kama yeye amekuwa akijikubali yeye na amekuwa haamini mtu yoyote katika suala lake yeye kama yeye, ambapo angeamua kufanya kila kitu ambacho ameweza kukifanya. So Zari the Boss Lady alionekana kama yupo katika uwanja wa ndege fulani hivi au kama kwenye supermarket fulani hivi, ambapo alionekana kuvaa jinsi fulani lakini vindala fulani, lakini kama vile mkononi akashika kitu fulani hivi, alafu akanyanyua juu mkono wake hivi, lakini sehemu ile pale ni kama vile imepambwa kwa maua fulani hivi ya Christmas, lakini pia kuonekana kuna vitu fulani vinauzwa kama nguo na nini na vitu kibao. Lakini pia Zari the Boss Lady katika Insta story yake hajaishia tu kufanya hivyo hapo, bali aliendelea pia na maneno fulani ambayo caption ilikuwa inasema hivi: "More goodbye to 2020", ambapo aliweza kuweka kikono fulani hivi kama vile cha kuaga mwaka 2020, na Zari the Boss Lady akaona aageje basi, akawa na vibe kubwa sana, na watu wengi wakisema kwamba sehemu ile pale ilikuwa ni sehemu ya bei kubwa sana na sehemu ya gharama sana. Lakini kitu hicho hapo hakiwezi kukushangaza kwa sababu kila mmoja anajua ni jinsi gani ambapo Zari the Boss Lady amekuwa na maisha ya kifahari sana, lakini pia ni moja kati ya watu ambao wamekuwa na hela nyingi sana. So kitu kama hicho hapo kukifanya ni kitu kidogo sana kwa upande wake yeye hapo, lakini sisi tungeweza kusema vitu vingi sana na tungeweza kuongea vitu vingi sana, lakini at the end of the day Zari the Boss Lady ni mmoja kati ya wadada ambao wako makini sana, lakini pia wamekuwa wakielewa kila kitu ambacho amekuwa akikifanya. So Zari the Boss Lady akaamua aage, lakini kivile, lakini kuonekana kabisa ana vibe la kutosha sana. E bwana, kila mmoja lazima tu ajue kwamba kitendo tu cha kuvuka mwaka mmoja kwenda mwaka mwingine, kitu hicho hapo ni kitu kikubwa sana na ni kitu ambacho kila mmoja angetamani kitokee katika maisha yake, hata wale ambao pia hatuko nao walipenda sana kusherekea na kuona mwaka 2021, lakini kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu hawajaweza kuyaona. So Zari the Boss Lady ni mmoja kati ya watu ambao wanaonekana kabisa kufurahia na kupenda sana kuvuka mwaka 2020. So bwana Zari the Boss Lady huwa hanaga jambo dogo hata kidogo. Kitu chochote kile kwake kingeweza tu kuleta kitu fulani ambacho kingeweza kuwashtua watu na watu pia wangeweza kuelewa kwamba bwana, kuna kitu fulani ambacho kipo kati ya Zari the Boss Lady na vibe zake. So Zari ni lazima awe mmoja kati ya watu ambao wangeweza kupewa credit kubwa sana, kwa sababu Zari ni mmoja kati ya watu ambao wanaonekana kabisa kuwa na au kuwa celebrity kwa sababu yeye kama yeye hawezi kupitwa na trending yoyote. So tumeona mwaka mpya Christmas vyote ameweza kwenda navyo sawa, na hapa akionekana kufanya manjonjo yake. Yani hii picha jinsi inavyoonekana hapa, laiti kama ingekuwa ni video basi ungeweza kuona jinsi gani ambavyo Zari the Boss Lady angekuwa na maringo, lakini pia angeweza kurukaruka kama vile ambavyo wewe ungeweza kuona katika clip ambayo angeweza kuachia. So hicho ndicho ambacho Zari the Boss Lady always amekuwa akikifanya katika maisha yake, akiamua kufanya kitu basi angefanya tu. So tunajua kabisa kwamba si kila mwanamuziki hasa Wanamuziki wa kike na mtu akawa maarufu kama Tanasha Donna Oketch na akawa karibu sana na Mwenyezi Mungu. So bahati hiyo hapo inakuwaga chache sana Mwenyezi Mungu kuwabariki watu kama kina Tanasha Donna Oketch na kuona kabisa yeye ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakimpenda sana Mwenyezi Mungu na maneno yake mengi yamekuwa akimtaja Mungu kuliko kitu chochote. Hapo ndipo utaweza kuona kwamba Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao inabidi wapewe heshima kubwa sana, kwa sababu mtu ambaye upo karibu na Mwenyezi Mungu ni mmoja kati ya watu ambao wangeweza kupata mafanikio yoyote, na ndio maana Tanasha Donna Oketch always amekuwa akipendwa sana, lakini pia amekuwa mafanikio yake yakionekana sana, kwa sababu kila mmoja tu asingeweza kukubali kile kitu ambacho Tanasha Donna Oketch kingeweza kumtokea ama angeweza kukifanya, halafu mtu yoyote yule asi appreciate, bali Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakiappreciatiwa sana kwa kila kitu. So unaweza kuona uzuri wote huo hapo ambao Tanasha Donna Oketch ambao amekuwa akimebarikiwa, lakini pia ambao ameweza kupewa na Mwenyezi Mungu, lakini pia ameweza kutumia uzuri wake vizuri na hana mambo ya ajabu ajabu, na kitu hicho hapo ndio kitu ambacho Tanasha Donna Oketch amekuwa akipendwa sana na kila mtu, na unaweza kuona hilo hapo na unaweza kuwa shahidi kwa hilo hapo, kwa sababu Tanasha Donna Oketch ukimwangalia tu katika hiki kivideo wewe unahisi amekosa kitu gani Tanasha Donna Oketch, na hapo ndipo ambapo utaona kabisa Tanasha Donna Oketch hajakosa chochote kitu, bali ni yeye tu wa kuamua tu kwamba atulie, lakini pia kuamua tu kuwa mtulivu kati ya watu ambao ni watulivu. So Tanasha Donna Oketch lazima awe mmoja kati ya dada ambao wangependwa sana na kila mmoja, na ndio maana kama utaweza kugundua hautakuta mtoto ama mdada yoyote ama mwanaume yoyote akimwongelea vibaya sana Tanasha Donna Oketch. Else if labda mtu huyo hapa awe anatafuta pesa tu au ama kutaka kiki kupitia Tanasha Donna Oketch. So mashaka bwana lazima yawepo sometimes, kutokana na Tanasha Donna Oketch tayari ameshakuwa mkubwa sasa hivi kimuziki, so kitu chochote ambacho kingeweza kuhappen kwake ama mtu yoyote angeweza kuongelea chochote kutokana na Tanasha Donna Oketch, basi lazima kingechukuliwa tu kwa ukubwa wake, kwa sababu lazima ujue tu kwamba Tanasha Donna Oketch kwa sasa hivi ni msanii mkubwa, ni msanii maarufu, ni msanii anao trend, ni msanii ambaye ana kila sababu ya kufuatiliwa kwa kila kitu chochote ambacho amekuwa akikifanya. Lazima ujue tu kwamba unapokuwa msanii, siku zote usanii ni mzigo wa mwiba na ni zigo la mwiba, so ukiubeba tu unaweza ukaumia. So ndio maana Tanasha Donna Oketch sometimes anaamua tu kukaa kimya na hataki kupuyanga sana na kuweza kutoa faida nyingi sana kwa watu wengi sana, bali sometimes pia naye anaweza kuendelea tu na mambo yake na kutotaka judgment nyingi sana, kwa sababu unajua siku zote judgment zinaweza zikawa mbaya, lakini pia sometimes zinaweza kuwa nzuri. Lakini kwa Tanasha Donna Oketch anaamua kukaa cool sana, kwa sababu anajua siku zote ukimya huwaga na faida nyingi sana. Ndugu mtazamaji wangu, unaweza kushusha komenti yako hapo chini na kutuambia kwamba kitu gani ambacho una think, na unaweza kuandika chochote, lakini hakikisha kwamba unatumia lugha fulani nzuri, lakini pia usisahau kusubscribe, lakini pia kuweza kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata update zetu.